Habari na karibu mtazamaji wa Tugenda TV katika mwendelezo wa matukio mbali mbali yanayotokea nje na ndani ya Tanzania. Kubwa hii leo, mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imeendelea kutoa taarifa ya mwenendo wa kimbunga Chenge katika maeneo ya pwani ya nchi yetu. Kwa mujibu wa TMA, kimbunga Chenge kimepoteza nguvu yake na kusambaratika wakati kikikaribia ukanda wa pwani ya nchi yetu. Hata hivyo, mvua na mawingu yaliyokuwa yakiambatana na kimbunga hicho yamesambaa katika maeneo ya ukanda wa pwani, hususan katika mikoa ya Lindi, Pwani, Dar es Salaam na Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, na kusababisha vipindi vya mvua katika baadhi ya maeneo hayo. Kwa mfano, hadi kufikia saa 12 jioni ya leo, kituo cha hali ya hewa kilichopo uwanja wa ndege wa Julius Nyerere Dar es Salaam kimeripoti mvua ya milimita 9.1 kwa kipindi cha saa 9 zilizopita. Vilevile katika kipindi hicho kituo cha hali ya hewa kilichopo katika bandari ya Dar es Salaam kimeripoti mvua ya milimita 3.5. Kwa uchambuzi wa mifumo ya hali ya hewa unaonyesha kuwa mabaki ya kimbunga hicho yanatarajiwa kuendelea kusababisha vipindi vichache vya mvua kwa usiku wa leo tarehe ya kesho ya tarehe mikoa ya Pwani, Dar es Salaam na Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba na maeneo jirani. Hata hivyo, hakuna madhara makubwa yanayotarajiwa. Ya hali ya hewa Tanzania TMA imeendelea kufuatilia mwenendo wa mabaki ya kimbunga hicho Chenge na athari zake kwa mifumo ya hali ya hewa hapa nchini na itaendelea kutoa taarifa kila inapobidi. Kwa ushauri wa TMA kwa watumiaji wa bahari na wananchi kwa ujumla kuendelea kufuatilia na kuzingatia taarifa za utabiri kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania pamoja na kupata ushauri na miongozo ya wataalam wa kisekta. Hiyo ndo taarifa kutoka huko TMA na mwenendo wa kimbunga Chenge katika maeneo ya kusini mashariki mwa bahari ya Hindi. Na kushauri tusisahau kusubscribe, kushare na kulike Tugenda TV kwa habari na matukio mbali mbali.